Hawa uwaonao hapa ni vijana wa wilaya za Urambo na Kaliua ambao wamefikiwa na kunufaika na mradi wa AIDI kupitia shirika la maendeleo la CDIS kwa kushirikiana na mashirika mengine, wakifadhiliwa na mashirika ya maendeleo kama AGRA, CIMMYT na USAID kutoka Marekani. Huyu hapa ni msimamizi wa mradi mkoa wa Tabora, Imani Mwangomo. Anaeleza kwa kina kuhusiana na michakato ya kufikia nchi ya ahadi katika mradi huo wa AIDI.
Kwa jina naitwa Imani Mwangomo, ni afisa mradi kutoka mradi unaitwa AID ambao kirefu chake ni Acceleration Innovation Delivery Initiative. Mradi ambao ulianza mwezi wa pili kwa mkoa wa Tabora na tunategemea kufunga mwezi wa 8 kwa awamu ya kwanza, japo ni mradi ambao ulikuwepo mikoa mingine kutoka miaka nyuma. Na lengo lake mradi hii ni nini? Lengo lake ni kuhakikisha uhakika wa chakula kwa watu milioni 1 kwa Tanzania, lakini sisi kwa mikoa mitatu ni kufikia wakulima 125,000, 25 wakiwa ni vijana chini ya miaka 29. Na mradi huu unatekelezwaje? Unatekelezwa kwa mfumo wa kongani ambao ni kongani 4, yani tuna Kaki ambao ni Kagera na Kigoma, lakini tuna Moni ambao ni Morogoro, Njombe na Iringa, tuna Rusombe ambao ni Ruvuma, Songwe pamoja na Mbeya, lakini pia tuna Karuta ambao ni Katavi, Rukwa pamoja na Tabora ambao ndipo sisi tupo. Na kwa Tabora tunatekeleza taasisi 4. Taasisi ya kwanza ikiwa ni ADP Mbozi, ambao ADP Mbozi ndo watekelezaji viongozi ambao wao ni masuala ugani. Taasisi ya pili ni CDIS, yani Community Development Initiative Support, ambao sisi tuna deal zaidi na vijana pamoja na wanawake. Kuna taasisi nyingine ni Agricultural Council of Tanzania, Baraza la Kilimo Tanzania ACT, wao ni masuala masoko na biashara. Lakini ya mwisho ni Rukodia ambao wao wapo kwenye upande wa teknolojia, na ukiangalia hizo simu basi wao ndio wenye jukumu sasa kuhakikisha hizo app zote zinakaa kwenye simu. Sasa tumefanya nini? Mradi huu tunaotekeleza kwa namna hii. Tunampata kijana ama mwanamke ama mkulima kufundishana naye darasani, lakini tukitoka darasani tunafundishana naye kupitia mashamba darasa. Tukitoka kwenye mashamba darasa tunafundishana naye kwa kupitia njia ya wakulima viongozi ambao wanamfikia mkulima mmoja mmoja. Na tumefanya nini mpaka sasa? Mradi wa AID mpaka sasa kwa mkoa wa Tabora tumeshafikia wakulima zaidi ya 42,000. Lakini ukiangalia tumefanya nini kingine, tumetoa pampu za umwagiliaji ambazo zina mpira urefu wa mita 100 na koromeo mita 4 kwa wakulima vijana 16 na Nsenda ikiwemo, na kwa Urambo zikiwa pampu 3 kwa vijana. Sasa imagine Urambo ina kata ngapi, lakini Nsenda kuna pampu. Na pia tumegawa tablet 30 kwa vijana ambao hawa ni wakulima viongozi, na Nsenda kuna tablet kama 6 katika tablet 30. Kwa nini sisi Nsenda? Na katika hayo tu hatujaishia hapo. Hawa vijana 150 tumewapa mafunzo ya darasani zaidi ya siku 9 kwa awamu awamu, mafunzo ya mbinu na kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo wameiva. Lakini pia kama mradi tumefanya mashamba darasa 12 kwa mkoa wa Tabora, lakini zaidi pia tukibezi Urambo tumefanya mashamba hayo ambao tunafundishia vijana, tukianza kuandaa pamoja shamba, kupanda, kupalilia pamoja, kudhibiti visumbufu pamoja, mpaka tunategemea kuvuna kwa pamoja, ili kijana akitoka pale kwenye shamba darasa anakuwa ameshajifunza vya kutosha. Lakini pia kupitia njia ya shamba darasa tumefundishana na wakulima wengi tu wa kutoka Nsenda. Tulienda pale Imara Makoye, tulifundishana kupitia shambani moja kwa moja na sehemu zingine kwa kijana wetu anaitwa Cornel, mashambani kwake, ni kijana mchapakazi.
Pamoja naye na vijana hawa wako maafisa kilimo kutoka wilaya za Kaliua na manispaa ya Tabora, ambao hapa wanapata nafasi ya kutoa elimu na kuwakumbusha vijana kuzingatia kilimo bora kwa kufuata kanuni za kilimo bora.
Tukishaandaa kwa wakati, basi tunapanda kwa wakati. Tunachagua mbegu bora, sawa? Kabla ya kupanda unachagua mbegu. Unachagua mbegu kutokana na mahitaji yako wewe.
Mkulima unaweza kusema mimi nataka nipate mbegu ya muda mfupi, basi inabidi uchague mbegu ya muda mfupi. Kama unataka upate uvune kwa mbegu ambayo inachukua muda mrefu, basi utachagua mbegu ya muda mrefu. Lakini mbegu zote zilizopo dukani ni mbegu bora, ila kila mbegu ina sifa yake ile ambayo mkulima anahitaji. Tunaelewana? Basi hatua ya nne ni kupanda kwa wakati. Tunapanda kwa wakati kutokana na malengo ya mkulima. Wewe unataka kupanda kwamba mazao yangu nataka nivune mwezi wa ngapi? Wa 10. Basi wewe utajua tu kabisa haya mazao yangu au hili zao lina siku 90. Kwa hiyo unajua nikipanda tarehe hii basi mwezi fulani nafani navuna. Tukishapanda kwa wakati, hatua inayofuata ambayo ni ya tano, kuweka mbolea kwa wakati na sahihi. Kwa nini tunasema kwa wakati? Kuna mbolea ya kupandia, utaweka mbolea ya kupandia kwa wakati. Mbolea ya kukuzia utaweka mbolea ya kukuzia kwa wakati na ya kuzalishia kwa wakati. Ukizingatia hivyo, basi mmea wako nao utakuwa vizuri. Sawa?
Shughuli ya kiuchumi haina tofauti unavyokuwa na bustani, haina tofauti na mtu anayeamka asubuhi kwenda kazini aliyeajiriwa, lakini haina tofauti na mtu mwenye duka. Kwa hiyo vijana mnatakiwa mzingatie kilimo kama ilivyo shughuli nyingine yoyote ya kiuchumi.
Wanufaika wenyewe wa mradi, yaani vijana pamoja na wasichana, wanapata nafasi ya kusema kwa maneno mabadiliko makubwa walioyaona ndani ya muda mfupi tangu kuanza kunufaika na mradi huo, tena wakiyataja na matarajio yao.
Kwanza nimefanya kitu kwa wakati katika bustani yangu. Nilivyopanda mbegu zangu zile nilizifuatilia kwa wakati, nikawekea mbolea kwa wakati, nikapalilia kwa wakati, na hata vile vile dawa nikapiga kwa wakati. Mpaka sasa hivi bustani yangu nikiangalia, kiukweli mimi mwenyewe ninalizika. Matunda yamepamba vizuri, yapo vizuri, na mpaka sasa hivi tupo kwenye bustani yangu na wao wenzangu wakiangalia iko vizuri. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri vijana wenzangu, tusikate tamaa, tufate sheria na vigezo vya mkuu wetu alivyotufundisha hapo na anavyotuelekeza. Tukivifata hivyo, kiukweli tutaweza kufanikiwa.
Kwanza nianze kushukuru CGFM, sauti yenye mamlaka, kwa kufika sehemu ambako tumejificha sana na kuona kero zetu, kuona tabu ambazo tunazozipata. Nawashukuru sana. Kingine, nawashukuru sana maafisa ugani kwa kuweza kututembelea na kuweza kutuletea mashine. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinatusumbua sana ni kwenye upande wa maji. Unakuta shamba tunakolilimia na maji yanakotoka, kwa kweli kwa mikono tulikuwa tunachoka sana, lakini kwa sababu wametuletea mashine, nadhani itaturahisishia sana kwenye upande wa bustani. Kutoka kwenye bustani ndogo ndogo tutaenda mpaka kwenye bustani kilimo kikubwa, tunasema Raja Agriculture.
Wanawapa elimu, wanawaelimisha namna ya mbinu bora za kilimo na wanazifata. Hivi sasa kupitia kata ya Usinge vijana wengi wamelima mashamba ya matikiti na mahindi, yani wamenufaika kwa muda mfupi kulingana na mafunzo waliopewa. Lakini pia naendelea kuunda vikundi kwa sababu wale vijana walioona kwamba manufaa ya hawa vijana wenzao na wao wametamani. Kwa hiyo vikundi vitaendelea kuwa vingi na wako kwenye mchakato wa upambanaji wa kazi.
Elimu hii nimeipata kwa kweli, mpaka saizi nimeanza kuifanyia kazi, imenipa matunda kwa kweli mazuri, nafurahia pia na enjoy sana. Cha kwanza ni kuwa sina eneo, nimepata eneo langu mwenyewe ambalo nitalitumia kwa ajili ya shughuli hiyo. Nimenunua kwa pesa yangu mwenyewe kupitia elimu ambayo nimeipata kupitia washauri wetu na elimu ambayo tumeipata. Nimeifanyia kazi kikubwa na nimeweza kupata eneo ambayo itakayonisaidia kufanya shughuli yangu ya kilimo.
Mpaka sasa hivi na wastani kama watu 800 hivi 900 ambao tayari nishawafikia direct na kuwapa elimu hii.
Mradi huu umetunufaisha kwa namna nyingi. Kwanza moja, umetupa ajira vijana.
Kwa mimi binafsi nimepata nafasi na nimebahatika kupata nyenzo za matumizi, yani vifaa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, yani kwa maana ya mashine ya umwagiliaji. Mashine hizi zinatusaidia sana kulingana na aina ya mazingira tunayofanyia shughuli zetu. Tunahudumia shamba kwa namna ya kisasa zaidi kwenye upande wa huduma katika zile kanuni bora za kilimo bora, ili kuweza kupata mazao mengi na faida na kuwa na kilimo cha tija. Kwanza tunamwagilia na kuhudumia shamba kwa usahihi na kwa wakati, na inaturahisishia muda. Huo ni upande wa huduma za mashine hizi ambazo wametupatia. Na pia mimi binafsi nimekuwa balozi wa watu wengine. Kwa sasa nimejikuta nahudumia watu zaidi ya wawili kupitia mashine ambayo tumewezesha na mradi wa CDIS. Kwa mazingira ambayo tunaokaa, tunashawishi vijana wengi zaidi kujiingiza kwenye kilimo cha tija, kilimo biashara, ili kuweza kujiokoa kiuchumi na kuepukana na yale makundi ya mtaani. Leo nimeajiri vijana watatu, lakini pia vijana ambao wanajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji ambao ninawahudumia kutumia mashine ambayo niliwezesha na mradi ni zaidi ya wawili.
Kama ukifata utaratibu na elimu aliyoitoa, mazao yatakuwa ni makubwa mno na yatakuwa ni mengi. Kifupi, yani itakuwa watu wanakushangaa kwamba umelima kieneo kidogo lakini mazao yamekuwa ni mengi. Na imekuwa ni ajabu sana kwa baadhi wanaofuata hizo mbinu, wenyewe wanapewa skendo za kwamba wanachukua mazao ya watu wengine kwa kupitia lugha, mfumo fulani fulani wanaojua wao, lakini kiuhalisia kabisa hakuna dawa nje na kufuata taratibu za kitaalamu. Kama ukifuata taratibu za kitaalamu, mazao unapata mengi na itakuwa ni mshangao kwa watu wengine. Na hiyo kwa baadhi tayari tumeshaanza kufanya. Kwa mfano tumetoka kwenye shamba la mwenzetu hapa, amelima nyanya, kapata elimu kwa muda mfupi tu, lakini matokeo sasa tumeanza kuona nyanya, tumehesabu pale mche wa nyanya mmoja una karibu nyanya 50 70, 50 70. Kwa hiyo ni matokeo chanya ambayo tumeona kwa muda mfupi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa rai tu kwamba waendelee, wasichoke. Hili ni swala ambalo lina faida sana kwa sisi vijana.
Kwa upande wao, maafisa maendeleo wa wilaya za Kaliua na Urambo wanapata nafasi vile vile ya kuzungumza na vijana, na kikubwa kama walivyosema wao wenyewe, mradi unaonekana kuwa mkombozi wa kiuchumi. Sasa uchumi watakaopata waikumbuke na jamii yao.
Tunajua kabisa kilimo ndio uti wa mgongo, si ndio? Kwa hiyo sasa tusipokuwa watu wenye chachu mahususi kwenye kilimo, hatuwezi kuleta maendeleo ya aina yoyote. Nikisema maendeleo ya aina yoyote, kwanza mtu mwenyewe ni maendeleo husika. Kwa hiyo sasa kama sisi vijana, maana nimeona hapa vijana umri wetu hapa ambao tuko hapa, nimeona kwenye umri kuanzia miaka 22 mpaka miaka 30. Nimejaribu kuona hapa. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio tunaotengeneza taifa la sasa hivi. Kwa hiyo sasa sitarajii kuona kwamba sisi vijana tunateseka hapa kulima pilipili, unachomwa, unaumia, unawashwa. Baada ya hapo unaenda kufanya mauzo ya zao lako ambalo umepewa mbinu bora pamoja na afisa kilimo amekupa mbinu bora kwa ajili ya kuweza kupata mazao mazuri, na mazao hayo ukaweza kuyapata, alafu zile fedha unazoweza kuzipata unazitumia katika namna ambayo ni tofauti. Hiyo haitaleta maendeleo ya aina yoyote. Ninajua hapa katikati yetu kuna wengine ni wazazi, wengine ni baba, wengine ni mama, lakini mbali na kuwa baba na mama ni wategemezi katika familia zetu. Kwa hiyo sisi ni lazima tuweze kuwa na maendeleo ambayo ni mema, na maendeleo ya kuboresha familia zetu, na maendeleo ya kusimamisha familia zetu ziweze kuwa imara. Vijana safi, vijana oye! Yaani sitarajii kuona kijana ambaye yupo hapa anakuwa nyuma. Tunatarajia katika kata hii ya Usimba tuweze kuweza kuwa na vikundi vingi, mbali na vikundi vingi tuweze kuwa na wanachama wengi. Mbali na hili shirika la Community Development Initiative, sawa, hili shirika linawasaidia sisi vijana. Kwa hiyo sisi vijana tukiweza kushikwa mkono, si lazima tuweze kuinuka. Tumepewa mashine, tumepewa mapampu, tumepewa semina na tunazidi kupewa elimu, lakini bado hili shirika bado halijawa nyuma, linazidi kuwatembelea.
Kwa tunatamani tuweze kuona matunda au fedha ambazo shirika hili linaweza kuweka kwa ajili ya vijana linazaa nini? Matunda, si ndio? Kwa hiyo sisi ambao kama mama amesema Usinga na vikundi kama 16, si ndio mama? 19. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kila hapa mtu ambaye yuko hapa ataweza kuunda kikundi na kuweza kutoa ile elimu kwa mtu mmoja au mtu mwingine. Ukiwa una ujuzi wa kwako wewe mwenyewe, basi share na nani? Na mwenzako. Kama alivyoweza kuunda vikundi 19, tunatarajia hapa Usimba tuweze kuwa na vikundi vingi, kwa sababu hapa ndio kwenye matunda mazuri, si ndio? Hapo vipi? Tunaendana sawa eh? Maendeleo yote ni kwa ajili ya familia zetu na maendeleo yote ni kwa ajili ya mtu binafsi. Yaani tunataka tusikie, yani hata mtu akija kodi shamba ametoka labda Zugimlole, ametoka labda Kangeme, ametoka labda huko Usinge, anakuja Usimba, anambia hapana, mashamba yamejaa. Wakina nani wamejaza mashamba? Watu waliojaza mashamba ni vijana wa mradi. Mradi gani unajaza mashamba? Hamna nafasi ya kukodi shamba, mashamba yote yamekuwa nini? Occupied, mashamba yote yamejaa. Tukiweza kuwa na mashamba mengi zaidi, tunazidi kuongeza suala la kilimo linazidi kuwa juu na sekta ya kilimo inazidi kuwa juu, na tunajua kabisa kila siku watu wanazaliana. Sasa tusipokuwa na chakula cha kutosha, hatutaweza kuongoza dunia inavyozidi kwenda, si ndio?
Mimi ni washukuru wadau wetu wa CDIS kwa mradi huu waliotuletea, kwani imepelekea vijana wengi kuingia kwenye kilimo na pia vijana wengi wamebadilisha ule mtazamo hasi kuhusu kilimo kwamba hakina manufaa. Hivyo basi, na nyie vijana ambao mmenufaika na huu mradi, mnatakiwa muwe mfano kwa vijana wengine wanaowazunguka.
Mradi wa AIDI kupitia shirika la maendeleo la CDIS umelenga kuwafikia vijana zaidi ya 25,000 kote mkoani Tabora. Lakini mpaka sasa vijana na watu wazima zaidi ya 40,000 tayari wamefikiwa na mradi huo. Sauti hii ni yangu mimi Christian Edward, na aliye nyuma ya kamera ni Rashid Rukongo. Hii ni CG Online TV.